Agene unyago mwawe ni kwa ene unyago mwawe ni kwa azaliwe iva kuno. Lakini mimi kwa akili ndogo niko nazo, changamoto ya elimu Tunduru sio jambo la kuchukulia nguvu kama ambavyo nimetoka kuliongelea hili lingine. Linahitaji mjadala mpana. Lazima kuanzishwe mdahalo, na mimi nawaambia katika vitu ambavyo nitaenda kuvisimamia ni elimu. Lazima tutaanzisha mjadala wa kijimbo kuona kwamba kwa nini elimu iko hivi. Mwaka juzi walikwenda wanafunzi 67 shuleni, si ndio? 67 walikwenda kuanza form 1 kutoka kwenye hii kata. Hivi tunavyozungumza leo, wale walioanza shule mwaka juzi waliobakia shuleni katika wale 67 ni 7 peke yake, 60 wote wameacha shule. Sijui mnaielewa hii? Aya. Mwaka uliofuatia watu 42 walienda shule. Sasa hivi wamebaki 8. Na bado form 4 haijafika, unaweza kukuta hakuna kabisa. Tukipambana kwa namna hasi na elimu, sisi ni sehemu ndogo ya hii dunia. Na nataka niwaambie wazee wangu, niwakumbushe, hii dunia inabadilika. Tunataka tukae na watu wanaosoma tuwaulize, hivi inakuwagaje mtu hivyo? Na katika hili mimi nipo tayari kutafuta watu wataalamu waje wakae na watu huku wajadiliane, tujue sosi changamoto inayofanya watu wa Tunduru wasithamini elimu kwa kiwango hicho ni nini? Yaani ni makosa kuanza kumlaumu mtu kwamba wewe kwa nini ufanye hivyo? Labda ana kitu anachokutana nacho. Lazima tukutane na wazazi, tukutane na walimu, tukutane na vijana, tuone. Kisa naamini kwenye mazungumzo yao lazima tutapata kitu kinachowafanya watu wafanye nini? Wafanye hayo wanayoyafanya. Lakini kabla hatujaenda huko lazima mjue kwamba kama kuna mzazi yoyote ambaye ameamua kumuona mtoto wake, yani anakwenda anarudi, na asia pale wako wanasoma na masakata, anakwenda safari ya kwanza, akirudi anasema nako kwa shule kwa bahati tameje ntineila, basi vimeishi. Tunduru ni ya kwetu sisi, sisi ndio tutakaoijenga tukisaidiana, ikitusaidia serikali pamoja na Mungu. Tukicheza na nyani tutavuna mabua.
Changamoto za elimu, kwanza nilisoma siku nyingi, nina shahada ya uchumi, lakini changamoto za watoto ziko nyingi. Kwanza, wananchi au wazazi wa watoto hawa kimsingi hawajaelewa majukumu yao, kiasi kwamba majukumu yao waliokatakiwa kuyafanya huko shule hawayafanyi. Lakini pili, kuna changamoto ya walimu. Hapa ninapozungumza, unaweza kukuta hapa shule hakuna mwalimu anakaa. Walimu wote wanakwenda mjini na wanarudi hapa asubuhi, wanakwenda mjini. Sasa tatizo liko kwenye utawala unaowasimamia walimu wale. Nataka nikuambie kwamba haya matatizo yanaanzia kwenye mikutano, lakini nahisi kwamba wanaweza wakayamaliza.